Habari za wakati huu mtazamaji unayetufuatilia kupitia Daily News Digital, Habari Leo na Daily News. Nikualike katika kipindi mahususi cha kumjua mgombea wako. Mimi ni Sylvester Domasa na leo ninazungumza na Gombo Samandito Gombo ambaye yeye anapeperusha bendera ya wananchi CUF katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Nikualike ujumuike nami wakati huu kuweza kufahamu mengi ambayo pengine huyafahamu kuhusu mgombea huyu. Kiongozi, karibu sana.
Naam.
Karibu Daily News Digital.
Asante sana. Asante sana. Ukitaka kupunguza rushwa nchi hii, tumeshaona rushwa inatokea kwa utaratibu gani. Kama mtu anahitaji nyumba ni mfanyakazi. Kama mtu anahitaji gari ni mfanyakazi. Inafika mahali mpaka anaamua kujihusisha na mambo ya rushwa ili aweze kuvipata vile. Kaugua, inabidi ajihusishe na kuchukua rushwa ili akatibie mtoto wake. Ile rushwa inayotokana na mambo ya afya tutakuwa tumeshaifuta, kwa sababu afya itakuwa ni bure. Mtu hawezi kutaka kuiba ili akalipie matibabu mtoto wake. Hilo la kwanza. Lakini lingine ni kwamba kama tukitengeneza utaratibu mzuri, wafanyakazi wa serikali kama sasa hivi Tanzania wako around 500,000 600,000 wa direct wa umma. Tunahakikisha tu mtu anapoajiriwa, jambo ambalo linawezekana. Ukiajiriwa leo mtumishi wa serikali unapewa na hati ya kiwanja chako. Unaajiriwa leo, ile barua ya ajira inaambatana na hati ya kiwanja.
Na hati sehemu ambapo hujui unaenda
Sio hujui unaenda. Ukishaajiriwa barua yako itakuwa inasoma kwamba wewe umeajiriwa wapi. Na huko huko tutakupatia kiwanja na barua yako ya ajira. Kwa hivyo tutakapokupa ile hati, sasa hivi kuna programu unazijua. Mabenki wana mikopo ya hadi miaka 15 hadi miaka 25 ya kukopesha. Hata National Housing wanafanya namna hiyo. Tukishakupa ile barua ya ajira, tukakupa na ile hati ya kiwanja, swala la nyumba tunalisolve pale pale. Kwa hiyo wewe kutafuta ndio
hapo, hati ya kiwanja inatatua vipi tatizo la kuwa na makazi?
hati ya kiwanja, ungenisikiliza sasa vizuri.
Sawa.
Hati ya kiwanja tukikupatia wewe, kuna program sasa hivi mabenki yote yanafanya kwamba ukiwa na hati yako na wewe ni mtumishi, kwa kutumia security ya mshahara wako unapeleka hati yako kule, wanakujengea nyumba, unailipia ile nyumba pole pole kwa muda wa miaka 15 mpaka miaka 20 na zaidi. Kwa hivyo basi tunachotaka sisi wafanyakazi walio wengi, mapolisi, walimu, manesi, wanani, watumishi wengi wa umma, wengi hawana uwezo wa kujenga nyumba wao wenyewe, wanadunduliza, ndio maana wanakwenda kwenye rushwa. Sasa tunamhakikishia mtu kwamba anapoingia kazini ana uhakika wa kuwa na nyumba. Unaona?
Umekuwa mtumishi wa umma
Ndio.
na unatambua fika kwamba unapoongeza mkopo wa muda mrefu uwezo wako kugharamia huduma za kawaida za nyumbani unapungua.
Ndio. Nikueleweshe tu kitu kimoja kwamba si kweli.
Ukweli si kweli?
Mpaka dakika hii mfanyakazi wa serikali ana makato mengi sana anayokatwa. Ukumbuke kwamba bima,
Unaenda kumuongezea makato ya nyumba.
sasa nataka nikwambie hivi, tumeshaondoa swala la bima ya afya ambalo kila mfanyakazi anakatwa.
Ndio.
Umeugua hujaugua unakatwa. Huko sisi tunatoa afya, huduma za afya bure.
Sawa.
Unaona? Lakini hata hivyo amekuja mfanyakazi huyu, tumempa hati ya kiwanja, tukamfanya akakope kule. Sasa ile pesa yake ile ambayo kule sasa, huo ni mfano. Kuna factors ziko nyingi, lakini huo ni mfano. Ile pesa ambayo kwa mfano alikuwa anaitumia kwenye afya kule ambako tayari tumeshakava kama serikali, inaweza ikaservice nyumba yake ambayo immediately anapoajiriwa ataanza kuishi. Na hapo ndo kunakuja ile concept ya kusema kwamba katika utawala wa CUF mtu ataanza kula pensheni yake siku ya kwanza anapoajiriwa. Concept yake ni hiyo kwamba wewe kama ulikuwa na shida ya kutafuta nyumba, wengi tu wanajenga nyumba kwa pesa ya pensheni. Mtu anapoajiriwa anahangaika mpaka miaka 30 inaisha kazini, hajaweza kujenga nyumba. Akilipwa pesa ya pensheni ndo anakwenda kuanza kuhangaika kujenga nyumba. Sisi hilo tunaliondoa mapema kabisa. Mtu unataka gari, ukishaingia pale tunafanya utaratibu kama serikali, unakwenda kukopeshwa gari yako.
Kwa hiyo serikali ya CUF itatoa nyumba na gari kwa Tanzania.
Tutatoa hivyo vitu na vinawezekana na vipo katika utaratibu, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna makato ambayo watu wanakatwa ambayo kimsingi hayafanyi kazi zake. Badala yake sisi tunataka hata hayo makato yanayokatwa sasa hivi yafanye kazi zake. Kwa sababu nitakupa mfano mmoja. Mifuko ya jamii sasa hivi unasikia sikia, kama hujawahi kusikia nenda katafute taarifa hizo utazipata. Tunaambiwa ina hali mbaya kwamba inashindwa hadi kulipa mafao ya watu. Lakini angalia wanawekeza wapi? Ukichukulia leo PSPF walipojenga majengo yao yale mawili, yale majengo pacha yale, ambayo unakuta kwamba Labda hata wapangaji wenyewe ni wachache, sio wengi, unakuta jengo halijajaa. Huo ndio uhalisia. Sasa pesa yako wewe ambayo unaichangia inaanza kwanza inakwenda kufanyiwa biashara kule. Sasa ikafanyiwe biashara kule, ikimaliza kufanyiwa biashara, watakapopata faida ndo waje wakupe wewe kukulipa. Baadaye umezeeka, umejichokea, huna uwezo hata wa kuitumia. Lakini kumbe badala yake, badala ya kujenga majengo marefu kama yale, wangeweza kujenga nyumba ndogo ambayo wewe ukaanza kuishi mle, ukaanza kufaidi direct ile pension yako, ukaanza kuifaidi direct badala ya kuifaidi indirect. Unapojenga daraja kwa mfuko wa jamii kama ile daraja la Kigamboni, watu kweli wanalipia, lakini zile ni pesa za mishahara ya watu. Sasa watu hao wanapata pesa zao indirectly, matokeo yake zinapokuwa mismanaged kule, huyu mtu anapostaafu anakosa pesa ya kulipwa. Ndio hapo wanaleta kitu kingine kinaitwa kikokotoo, kwamba bwana, tunajua wewe bwana, tukikupa hela zote utazimaliza. Wanafanya ezifu watu wote ni wapumbavu, kwamba mtu ukipewa hela yako wewe huwezi kusimamia hela yako.
Utaratibu ni ule ule kwamba lazima tukubaliane kwamba kuna misingi ya uwekezaji na matumizi ya fedha.
Uwekezaji sio huo ambao unafanyika, kwa sababu ule haumpi mnufaika pesa yake na faida moja kwa moja. Unapitia mahali unachakachuliwa, halafu ndo unakuja kumfikia.
Na CUF mtafanya nini?
CUF sisi tunakwambia hivi, kama ni PSSSF, hiyo ndo tutakayoiingiza kwenye utaratibu wa kwamba mtu anayechangia makato yake aanze kuyafaidi makato yake mapema akiwa na nguvu.
Na huu uwekezaji ambao tayari umeshafanyika?
Lililopita limepita. Huwezi kuanza kuja kuhangaika na daraja ambalo limekwisha kupita. Hilo unaliacha, majengo yameshajengwa tayari. Ila kuanzia pale tutakapoanzia sisi, mifumo tutaibadilisha.
Ndio.
Haiwezi kuwa design hiyo, lakini hatuna haja ya kurudi nyuma kwenda kuangalia kule kwamba majengo haya yalijengwa nini, yalifanya nini. Hiyo sio kazi yetu. Sisi tunaanzia pale walipoishia wengine, tunasonga mbele.
Tuzungumzie kuhusu muungano
Ndio.
wa Tanganyika na Zanzibar, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mtazamo wako ni upi?
CUF inaamini katika serikali tatu.
Serikali tatu,
Katika serikali tatu. Na nikwambie tu kwamba kwa sababu swala la muungano ni swala la kikatiba, na kuna malalamiko mengi tu ambayo yameshazungumzwa kuhusiana na swala la muungano na katiba ya nchi.
ndio.
Na nikwambie tu hapa kwamba nipate nafasi kukwambia kwamba katiba ya nchi ina mapungufu makubwa. Hilo litaingia kwenye mchakato. CUF ikipata mamlaka ndani ya siku 100, mchakato wa kubadilisha katiba, wa kutengeneza katiba mpya utakuwa umeshaanza kufanyika. Na hilo swala la muungano litajadiliwa huko. Lakini bado mapendekezo ya CUF ni serikali tatu. Sasa kitakachokuja out of mjadala wa katiba mpya huo kitakacholetwa ambacho Watanzania watakuwa wamekiamua, hicho ndio kitakachokuwa kina operate.
Lakini dhamira
Lakini currently sasa hivi CUF inaamini katika serikali tatu.
ambayo ndio dhamira yake,
Serikali ya Tanganyika, serikali ya Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Muungano. Ndio CUF inavyoamini mpaka sasa hivi.
na hizi serikali zote zinakuwa na mihimili,
Unaona? Serikali zote hizi na mfumo huu sio wa kwanza Tanzania. Ukienda Afrika Kusini wanatumia mfumo wa aina hiyo, wana mfumo wa majimbo unafanana fanana na huo tu. Ukienda Marekani mfumo ni ule ule, zile states zile zinajitegemea na sheria zake zina tofauti kabisa, jimbo moja hadi jimbo lingine sheria tofauti.
lakini halina rais, haziitwi serikali.
Ha? Ni swala la jina. Unapofika jimbo fulani, labda tuchukulie labda jimbo la California wanaruhusu matumizi ya bangi, halafu unaenda jimbo labda la Arizona linasema matumizi ya bangi ni illegal. Ni kitu kile kile kama kuungana tu kwamba tumeungana sisi na Zanzibar tukapeana masharti ya kwamba tutakaa namna hii.
Ndio.
Sasa hilo ndo swala ambalo hilo litajadiliwa, lakini bado wakati wa mjadala sisi kama CUF, kama sehemu ya wananchi, tunapendekeza serikali tatu, ila wananchi watakachokuja nacho katika mjadala utakaopelekea kutengeneza katiba mpya, hicho ndani ya siku 100 hayo mambo yanawezekana.
Ndani ya siku 100
Msifikae hapa mkafikiri kwamba vitu vingi haviwezekani. Vinawezekana mzee. Ni swala la kuamua. Unakuwa na affirmative action kwamba hiki kitu nimeamua kukifanya na ninakifanya, kinawezekana. Kwa sababu hata hii katiba mpya tunayoizungumza leo kwamba inatakiwa itengenezwe, hatuanzi zero. Already tumeshafanya mambo mengi ambayo yanahusiana na katiba. Kwa hiyo tuna ABCs zinazohusiana na katiba. Kwa hiyo ni swala la kuweka pesa pale na watu kukaa na kujadili na kuamua mustakabali wa nchi yao.
utafanya nini? Utafanya nini kuhakikisha kwamba swala la katiba, mabadiliko ambayo niseme ni dhamira ya Chama cha Wananchi CUF kwamba tuwe na serikali tatu?
Kuhusiana na nini? Swala hilo tunapozungumza CUF kwamba tunapendekeza serikali tatu, halijawa bado. Hilo litakuja litakaposemwa kwenye katiba. Kwa hiyo cha kwanza kitakacholitangulia hilo neno, CUF itahakikisha katiba itengenezwe haraka mpya.
Na katiba isipotambua serikali tatu
Hayo yatakuwa ni maamuzi ya Watanzania, yatakuwa sio maamuzi ya chama. Na maamuzi ya Tanzania ndio makubwa zaidi kuliko maamuzi ya chama.
ambayo maamuzi yake ndo ya sasa,
Sasa hivi ni mapendekezo mzee, sio maamuzi. Kwa sababu sasa hivi tuna serikali mbili na katiba yetu ndiyo inatambua hivyo na ndio iliyopo.
na mapendekezo yanasema serikali mbili.
Mapendekezo tunataka sisi, kwa sababu hatuna katiba nyingine sasa hivi, tunayo hii iliyopo yenye serikali mbili.
Ndio.
Tunayotaka sisi iwe na serikali tatu, lakini usisahau kwamba tunapendekeza hivyo sisi kama CUF, lakini bado mchakato ule utapelekwa kwa wananchi. Wananchi wakazungumze wao kwamba wanatakaje. Watakachotaka wananchi hao ndo wakubwa kuliko sisi. Tutafuata kile ambacho wananchi wanakitaka.
Tuzungumzie kuhusu demokrasia nchini.
Ndio.
Tuna vyama vingi,
Ndio.
tuna uhuru wa kujieleza na wa vyombo vya habari.
Ndio.
Iwapo wananchi wakikiamini chama cha wananchi,
Ndio.
utalinda vipi maslahi ya wananchi kwenye kulinda uhuru wao, lakini haki zao? Of course ambacho natambua ni ndo dhamira ya dhati na dhamira kuu ya chama cha wananchi.
Ndio namba moja, haki. Ndio.
Mtalinda vipi?
Nataka nikwambie kitu kimoja kizuri kabisa.
Ndio
Ukitaka kuendesha nchi kama Tanzania au nchi nyingine yoyote ile, kwanza wewe uliyepewa dhamana kama kiongozi, hujapewa mali ile iwe mali yako. Bado wamekwambia tu wewe kaa pale, lakini wenye mali wapo. Sasa wananchi wenyewe wenye nchi yao, ukitaka jambo liende vizuri, washirikishe wananchi, waambie wananchi, waulize wananchi, waseme wanataka serikali yao iendeshweje.
wananchi.
Na sisi kama CUF tutawauliza wananchi kwamba ndugu wananchi, tutatengeneza referendum kabisa kwamba tuwaulize wananchi, mnataka nchi yenu tuiendesheje? Kwa mfano, nikupe tu mfano mmoja. Utakuta kwamba sehemu kama Tanzania hii kuna wezi.
Yeah.
Sheria inasema mwizi lazima achunguzwe, apitie hapa, afanye. Mimi nimekuwa mkurugenzi, nikwambie lingine kwa faida ya wengi ambao hawajui. Mkurugenzi anaitwa mwajiri, lakini ni actual fact sio mwajiri. Lakini mkurugenzi pia anaambiwa kama ni mwajiri anaweza kufukuza mtu kazi, lakini mkurugenzi hawezi kufukuza mtu kazi kwa sababu mkurugenzi amewekewa taratibu za kufata ili aweze kumuondoa mtu kazini.
Mtendaji.
Kwa mwizi wa Tanzania ni ngumu mno kumfukuza aliyeiba. Ukumbuke kwamba mtu akiiba Tanzania labda mali ya umma, adhabu huwa ziko tatu. Kuna mwizi wa mali ya umma aliyeiba akiwa ni mtumishi kwa mfano wa mali wa umma, kuna adhabu ya kwanza ya kupewa barua ya onyo, kuna adhabu ya pili ya kupunguziwa mshahara, na kuna adhabu ya tatu ya kufukuzwa kazi.
Unamaanisha mwizi gani?
Hawazungumzi habari ya pesa iliyopotea inarudije. Msimamo wa CUF ni kwamba pesa inapotokea ndio inaporudia. Hakuna mambo ya kwamba kuna uchunguzi. Tumekupa wewe hapa, tumechukulia kwamba hii ni ofisi tayari ipo.
Kama hamtafanya uchunguzi, mtawezaje kutekeleza dhamira yenu ya kulinda haki?
Ndo nisikilize sasa nikwambie, nakupa mfano mzuri kabisa.
Sawa.
Chukulia hii ni ofisi, uko wewe, niko mimi, wako hawa wanaotupiga picha hapa sasa hivi. Unaona? Pesa imetolewa ilikotoka. Mmesema hapa kwamba tunataka tununue kamera, tununue na makoti mazuri ya kuvaa wakati wa interview, tufanye vizuri na viti tufanye vizuri na nini. Tukatoa milioni yetu 2 tukaingiza hapa. Tuliowapa ni wewe na mimi na yule pale. Tunawajua tuliowapa. Alafu ghafla tulipokuja tukakuta kamera haipo, tukakuta lile koti lililosema halipo na nini na kila kitu hakipo. Lakini tuliowapa zile pesa tunawajua. Tunafanya uchunguzi wa nini? Tunawakusanya hao tuliowapa zile pesa, tunawaambia cha kwanza rudisheni pesa. Kwa sababu kimsingi tunahitaji pesa yetu.
Na hawajashiriki sasa.
Wataachaje kushiriki wakati tumewapa hela wenyewe? Nakwambia hivyo kwa uzoefu wa ukurugenzi, pesa inaingia inatoka mahali fulani.
Umempa pesa X, pengine hiyo pesa imeingia ofisini, lakini kuna Y kapita nayo ambaye hakuwepo katika mjadala.
Sasa nataka nikwambie pesa ya serikali haiendi hivyo.
Utajuaje kama hujafanya uchunguzi?
Pesa ya serikali, ndio maana hata auditing zina utaratibu wake. Pesa ya serikali inajulikana imeingia kwa nani na imechukuliwa na nani, inajulikana. Usifikiri kwamba pesa ya serikali haijulikani. Na wezi serikalini wanajulikana, sio kwamba hawajulikani, ila sheria ndo haziwapi nafasi ya kurudisha kwa pesa.
Umesema mtendaji anatajwa kama mwajiri, lakini hana mamlaka ya kufukuza.
Mamlaka hana. Inabidi
Maana yake tunarejea pale pale. Maana yake ni vile vile kwamba unaweza ukawa umempa kiongozi pesa za umma kusimamia, lakini kuna watendaji huku chini ambao wamepita nazo.
Ukipewa wewe leo pesa, mimi niliyetoa pesa ninajua kwamba nimekupa wewe pesa ukazitumia kwa kazi fulani.
Nikienda kuitafuta ile kazi nisipoiona na kukamata wewe kwamba ile kazi hujaifanya. Kama ulishirikiana na mwenzio utamleta huyo mwenzio. Mimi nitakachokitaka kwa mwanzo, pesa ile irudi kwanza.
Umeenda kwenye taasisi, umemdaka mkurugenzi mtendaji, ndio uliyemkabidhi,
Nakwambia hivi, pesa ya serikali inaeleweka kwamba unajua, kwa bahati mbaya sana, labda kitu kingine ambacho nakizungumza hapa, nakizungumza kitu ambacho kwa level yako ya uelewa wa namna serikali inavyo operate haujafikia hiyo level ambayo mimi naielewa. Hakuna kitu kama kutojulikana pesa imepita na nani, hakuna hicho kitu. Wote wanafahamika. Pesa ikishaingia hapa, ilipoingilia walioko pale, chukua wote, pesa irudi. Kama wanasemana ni huyu, watasemana wao kwamba ni huyu ndo aliyekula.
ila wewe hutaki uchunguzi
Rudisha hela. Si pesa imeingia hapa na pesa imepotelea humu ndani, leteni hela yetu ninyi hapa, hela tunaitaka. Isipokuja hela, tunakwambia sasa. Nimekwambia kwamba hapo mwanzoni, kama unakumbuka, tutarekebisha sheria ya utumishi wa umma ili iweze kutetea haya mambo yetu, na hivyo ni moja ya sheria ambazo tukipata tu mamlaka lazima tuanze kuzibadilisha. Ziko sheria nyingi.
ndani ya siku 100.
Ndani ya siku 100 lazima tushirikiane na wadau wote wa serikalini. TLS ipo itatushauri kwamba hivi vitu tunavifanyaje, kwa sababu ili kudhibiti haya mambo ni lazima kwanza tuangalie, tukubaliane tunawafanyaje. Mwizi tukimkamata huyu ni mwizi, tukubaliane tunamfukuza kazi au tunampeleka Dubai akapate holiday. Aende Dubai tumnunulie na nyumba kwamba tumekubaliana mwizi sasa bwana, ukiiba bwana tunakupa na gari uende kabisa. Lakini watu wakisema kwamba akiiba huyu mtu tumtandike viboko, mimi tutamtandika viboko. Si wananchi wamesema? Kwa sababu mali aliyoiba haibi mali ya Gombo, atakuwa ameiba mali ya wananchi. Sasa wananchi hao wakisema kwamba mwizi tumfanye hivi. Kwa mfano nikupe tu mfano labda na swala la kiusalama. Watu tutawauliza, mtu anayeua kwa mfano albino tunamfanyaje? Tutawasikiliza wananchi wanasema tumfanyeje yule mtu. Kwa sababu hawa watu kukamatwa wanakamatwa na kuonekana wanaonekana na wezi wanaonekana.
Mathalani wananchi wakasema achomwe moto.
Wewe rais ndio mwenye nchi au wananchi ndio wenye nchi?
Nakushukuru sana katika hilo. Tulikuwa tunajadili kuhusiana na hali ya demokrasia nchini, tukiwa tuna mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha wananchi CUF, Mheshimiwa Gombo. Na nikirejea kwako, tuna makundi mawili. Tuna wananchi ambao makazi yao mengi yako kijijini na wengine wako mijini. Kwa utaratibu wa chama cha wananchi CUF, pengine Wanatanzania wakiwaamini, mtaliangaliaje ili kundi ambalo lina watu wengi ambao wako vijijini?
Swala hilo sasa umeingia kimsingi kwenye taaluma yangu. Sijui nani kakwambia kama mimi taaluma yangu ni hiyo ya mambo ya human settlements, makazi ya watu. Hiyo ndio taaluma yangu.
Sawa.
Sasa unamchukua kambale unamweka kwenye bwawa la kuogelea, unamwambia ogelea. Anajua mwenyewe kuogelea mle ndani. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kama CUF, na kwa bahati nzuri ikiwa na kiongozi ambaye mambo haya ya makazi ya watu wa vijijini, mimi nimesoma, nina degree ya mipango miji na vijiji, nina masters inayohusu mipango miji na vijiji. Kwa hiyo swala la wananchi wa vijijini au iwe wa mjini, yote hayo yanahusiana na makazi ya watu na shughuli za watu zitapangwa, na tutazipanga accordingly kwamba watu wa kijijini wanahitaji hiki, tutawapanga na kila kipande cha ardhi kitapimwa kwamba
Mtaondoa makazi holela mijini ama mtaondoa kutokuwa na mipango miji vijijini?
tutapanga nchi nzima. Kuna mipango inayohusu vijiji ni ya aina yake, haifanani na mipango inayohusu miji, lakini yote tutaitengeneza vizuri, na kipaumbele chetu kitaanza na miji mitano mikubwa ya kwanza. Hiyo itatengenezewa utaratibu wake special. Jiji la Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Dodoma na Mbeya. Hii miji ina changamoto za kukua kwa haraka kwa miji ile, na kuna changamoto zinazoambatana na ukuaji wa haraka wa miji ile. Ile itatengenezewa a special program ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza utaratibu ambao mambo yanaenda vizuri. Kwa kijijini kule tutakuwa na mipango mizuri ya vijiji ambayo tayari ipo in place. Tutaisisitizia tu na kuitengenezea utaratibu ambao iweze kwenda vizuri zaidi. Nataka tu nikwambie kwa mfano, katika eneo hilo hilo kule vijijini kuna ugomvi ambao unatokea kati ya kwa mfano wafugaji na wakulima, lakini pia kuna wananchi na serikali.
Wakulima na
Ugomvi ulioko kati ya wananchi na serikali uko katika makundi mawili. Kuna maeneo ya uchimbaji wa madini na maeneo ya misitu au hifadhi za serikali. Kuna shirika linaloitwa TFS, Tanzania Forest Services. Unaona?
Hili katika taasisi ambazo mimi nasema kwamba CUF ikichukua madaraka linaweza likawa la kwanza kufutwa ni pamoja na hilo, kwa sababu halifanyi kazi yake kabisa ya kusimamia misitu.
Ya kusimamia misitu.
Linachokifanya lenyewe linaacha misitu ina katakata inaisha, halafu ndo linachukua bunduki kwenda kuua wananchi na kuua ng'ombe wa wafugaji, kwamba wamekwenda kuchungia kwenye msitu au wamekwenda kulima kwenye msitu, badala ya kuona kwamba ng'ombe au nyumbu au nyati aliyeko Serengeti hajawahi kubeba shoka kwenda kukatakata miti.
TFS.
Kwa hiyo kama ni wafugaji, sisi kama CUF tutasolve hilo tatizo la malisho kwa kuwaruhusu kuchungia kwenye misitu ya hifadhi, kwa sababu hakuna ng'ombe anayekata mti. Unaona? Lakini ukiachia TFS hawa
Utalindaje misitu kwa kuruhusu mifugo?
sasa hivi nataka nikwambie hao TFS pamoja na kwamba ni ipo ni serikali ipo inafanya hayo mambo, hawailindi ile misitu na misitu inaisha mikononi kwao. Sasa bora tuwaondoe wananchi wanao uwezo wa kujilinda wenyewe vizuri zaidi kuliko TFS.
Misitu inaisha, kiongozi, misitu inaisha kwa sababu wafugaji wanavamia ama kuna wavamizi wanaokata magogo.
Ukumbuke kwamba Tanzania hii ni ya Watanzania. Waliomo mle kwenye misitu wanaoishi vijijini ni Watanzania hao hao, na hao TFS wanaofanya ni Watanzania hao. Ila tofauti yao ni kwamba kuna mmoja amepewa jukumu la kusimamia jambo fulani, jukumu ambalo yeye halifanyi, na saa nyingine yeye anakuwa ni chanzo.
Ushahidi wako ni upi?
Nina ushahidi wa kutosha kabisa. Ukienda kwa mfano Geita, ukitoka Geita mjini kwenda Katoro, kuna msitu ulikuwepo, msitu mkubwa sana miaka ya 80 sisi tulikuwa tunapita, na mpaka sasa hivi unatambulika kama msitu. Lakini TFS hao hao wameachia ule msitu na wao wameshiriki, wanaachia watu wanakata miti, wanatengeneza mikaa, wanalima mle ndani. Halafu sasa hivi msitu umeisha, ndo wanakuja kuanza kuzuia watu kutumia kule kwenye msitu. Nimetembea misitu ya kupita kwenda Mpanda na sehemu nyingine Tanzania. Mimi bahati nzuri Tanzania yote ni mimi nimeitembelea. Hakuna sehemu ambayo sijafika. Na tabia hiyo naiona ya TFS ni hiyo hiyo, ambacho wanaweza kang'ania kitu kwamba hiki kitu ni msitu wa hifadhi, lakini kimsingi msitu haupo. Kwa mfano nitakupa mfano mwingine mmoja. Dar es Salaam hii inayo misitu ambayo inaitwa misitu ya hifadhi, lakini in practice sio misitu ya hifadhi. Kwa mfano Kazimzumbwi iliyoko kule Chanika kule unaitwa msitu wa hifadhi, lakini ukienda kule ni peupe, hakuna msitu wa hifadhi generally.
Ni eneo ambalo limehifadhiwa.
Unahifadhi nini? Unahifadhi kitu ambacho hakipo, kwa sababu unapaswa kuhifadhi kitu ambacho unakiona kipo. Sasa TFS wamekosa cha kuhifadhi, badala yake akikuta ng'ombe mle anaua, na sio kuua tu, anaweza akakuta mtu mle anamuua mtu.
Kwa hiyo Kazimzumbwi haipo.
Na hizo kesi zipo, sio kwamba naongea vitu from nowhere, zipo hizo kesi TFS wamefanya.
Sahihi.
Kwa hiyo TFS ni moja ya organization ambazo mimi nitazifuta ziondoke kabisa. Ulinzi wa misitu, tutatafuta utaratibu mwingine wa kulinda misitu. Hata wananchi wenyewe wana uwezo wa kujilinda vizuri zaidi kuliko TFS wanavyoweza kufanya. Nitakukumbusha jambo moja. Miaka ya 80 wizi ulizidi sana Tanzania. Kilikuja kitu kinaitwa sungusungu, ulinzi wa jadi.
Ndio.
Nataka nikwambie sisi tuliokuwa mikoa ya kanda ya Ziwa ambako ndo tumezaliwa na wizi huo ulikuwa mkubwa sana.
Sungusungu.
Sungusungu. Sungusungu ilitosha kuhakikisha kwamba wewe unalala comfortable, huwezi hata kuguswa, kuibiwa wala kufanya nini.
Lakini unaona adhabu aliyokuwa akitoa alikuwa ni kinyume na dhamira yako ya kulinda haki.
Unaona? Haki inasemwa na wananchi wenye maisha yao wenyewe. Nimekwambia tutajadiliana nao, tutakubaliana nao.
Mtajadiliana, wananchi wakisema tuue, utakubali waue.
Sasa kama wewe ni zaidi ya mwananchi, rais si anatokana na wananchi? Kazi unaopewa
Kiongozi anapewa nafasi ya kuongoza kwa sababu ana hekima na busara, anapewa na wananchi.
na anapewa na nani? Anapewa na wananchi. Wanampa hadidu za rejea kwamba tunataka uendeshe nchi hivi. Kwa mfano leo hii wewe unanihoji hapa, umetumwa na ofisi yako, una utaratibu ambao umepewa na ofisi yako kwamba ukienda kufanya kazi kafanye hivi, utafanya kinyume leo wewe?
Wananchi tunarejea pale pale, wananchi wakikuelekeza, kwa sababu wao ni waajiri wako, wakikuelekeza sisi tunataka tuwavamie, tuvamie sehemu fulani, utasema kwa sababu mimi ni kiongozi wa nchi na wananchi wamesema tuvamie, utaenda.
Ndio. Neno kuvamia ukienda kwenye kamusi ya Kiswahili ni kosa. Hakuna mwananchi ambaye atasema twende tukavamie. Hakuna mwananchi wa namna hiyo, kwa sababu wananchi wana akili timamu.
Na
Kwa hiyo neno lako la kuvamia labda uliondoe utumie neno lingine. Lakini ninachotaka tu kukwambia ni kwamba huwezi kwenda kinyume na mwajiri wako anapokuambia ufanye. Na haya mambo ukishawaambia waajiri wako kwamba kuna hili hapa tunalifanyaje, wakaamua. Nataka nikwambie, labda nikurudishe nyuma kwenye historia tena kidogo.
kuna wananchi, kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kukushauri wewe kama kiongozi, ambao na wenyewe ni sehemu ya wananchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna wewe mwenyewe kutumia busara zako, kutumia maarifa yako na maono yako kama kiongozi, kwa sababu hupewi nafasi ya kuongoza kama mtu tu wa kawaida.
Ndio. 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 Ndio.
Maana yake kuna miiko, kuna misingi, kuna mstari fulani ambao umeuvuka, ambao na wananchi wanasema wewe unaweza kutuongoza, kwa sababu sio sote tunaweza tukaongozana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo hii ndio maana mimi nakurejesha pale pale kwamba kwa hiyo wewe maelekezo, matakwa ya wananchi kwa vyovyote vile, hata wakisema sasa tunaenda kuvamia, utaruhusu jeshi liende likavamia?
Hilo neno kuvamia unalitumia mahala ambapo sio mahala pake. Kuvamia by definition ni kosa. Lakini nataka tu kukuambia kwamba nchi, ngoja nikueleze.
Msingi wangu ni kwenye matakwa ya wananchi na wewe kama kiongozi.
Labda nikueleze kwa njia nyingine tofauti.
Sawa.
Unajua kwamba Tanzania ni nchi yenye demokrasia ya vyama vingi. Na unajua kwamba utaratibu wa Tanzania, anayeshinda urais anapatikana kwa simple majority. Yaani atakayepata tu kuongoza bila kujali kaongoza kwa asilimia ngapi, anakuwa ndio rais. Unaona? Kwa mujibu wa katiba, katiba inasema kwamba serikali zote zitatokana na wananchi. Maana yake ni kwamba sheria mama ambayo ni katiba inasema kwamba itatoa mwongozo wa namna nchi itakavyotakiwa kuendeshwa. Na rais unapowekwa pale unapewa katiba kwamba utafuata miongozo iliyo muhimu. Sasa kama wananchi waajiri wako wamekutuma kafanye hivi, unabishana nao namna gani? Utakaa wapi wewe? Wananchi wamekwambia katufanyie hili, wewe unataka kubishana nao, utabishana nao saa ngapi? Utawezaje? Si ndio watakuondoa?
Tutaimarisha teknolojia na ikiwezekana tuwe na satellite yetu haraka haraka sana, ili haya mambo ya
Kwa hiyo lazima ufanye yale uliyotumwa. Kama wewe umekuja leo kutoka kiteknolojia, hasa mfumo wa kidijitali, kuendesha serikali kidijitali, tufanye kwa haraka sana. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba kile kitambulisho cha NIDA kinatakiwa kitolewe mtu anapo from dakika go anapozaliwa, anapokwenda kupewa cheti chake cha kuzaliwa kule, anatoka na kitambulisho chake cha NIDA ambacho kilikuwa renewed. Sasa hapo kitambulisho cha NIDA tutakilinki na mambo yote ambayo binadamu anayafanya. Tutakilinki na simu yako kama ilivyo sasa, tutalinki na kampuni yako kama ilivyo sasa, tutalinki na kila kitu, ili NIDA ile ile mtu akishapata ile namba ya NIDA ile, tujue mtu anatumia kiasi gani na mtu ana kipato kiasi gani, ili turudi kwenye jambo moja ambalo hujaniuliza, lakini nataka nikwambie. CUF na mimi mwenyewe tunategemea kutengeneza utaratibu wa mtu kulipa kodi moja tu. Hakuna masuala ya kodi nyingi hapa nchini. Sasa hivi kuna kodi ambazo wewe uko hapa hata huzijui, lakini zina operate nyingi kabisa. Sasa tunataka kodi moja tu. Tukishatengeneza teknolojia yetu ikakaa vizuri, ile NIDA ile ikaunganishwa pale, kila kitu tukakiona pale. Kwa hiyo mtu atalipa kodi moja, tutajua kwamba huyu ameshalipa kodi. Kwa mfano nikwambie tu sasa hivi bajeti ya Tanzania sasa hivi mwaka huu ni trilioni 56 kama sijakosea.
Ndio.
Trilioni 56 ukigawanya, kwa mfano chukulia kwa Watanzania ambao wanapiga kura wako milioni 37 tumeambiwa na Tina na tume. Ukigawanya gawanya hapo haraka haraka utajikuta kwamba on average, kwa wastani, watu wasinielewe vibaya kwamba nimesema Mtanzania anatakiwa kulipa hiki, lakini nazungumza kwa wastani. Mtanzania anaweza akalazimika kulipa labda milioni 1.5 au milioni 1 kwa mwaka mzima na huduma zote. Kumbuka kwamba bajeti inapotengenezwa manake imekava umeme, imekava simu, imekava afya, imekava kila kitu. Sasa teknolojia itusaidie mtu kulipa kodi moja tu. Hakuna mambo ya TRA kukaa kila wakati. Mwanya wa rushwa mwingine, tulimzungumza swala la rushwa, nimekumbuka hilo vizuri sasa, kwamba TRA sasa hivi ukitaka kulipa kodi wanakuja kujadili na wewe, wanakuambia jikadirie, fanya hivi na nini, peleka makadirio yako. Hiyo inatoa mwanya wa rushwa. Hatutaki hiyo sisi TRA kwenda kujinegotiate na mtu juu ya swala la rushwa. Mpaka leo hii kuna watu ambao tunaamini na tunajua wanasema kwamba huwa hawalipi kodi. Sasa sisi tunachotaka Watanzania wetu wako kwenye NIDA, tunawafahamu kwamba ni wangapi, kila mmoja tunafahamu anafanya kazi gani na pesa yake, transactions zake zote tunazijua. Kwa hiyo tunampangia kodi moja tu. Kama tutakubaliana kwamba ni 1% alipe, akishaweza kuilipa, wewe ukilipa leo kodi hiyo 1% ambayo tutakuwa tumekubaliana, wewe hulipi kodi na hakuna TRA ya kukufuata mlangoni.
Unalipa kodi moja.
Moja tu. Ukishamaliza kulipa kodi, wewe leta makontena yako hata milioni pale bandarini, hatukuchaji.
Na pengine nisaidie Okay.
Ukamiliki. Yeah.
Na pengine kwa sababu ya muda ni kuruhusu unisaidie kama kuna maoni, mawazo ambayo tumeyasahau katika dakika chache hizi ambazo tumezungumza pamoja. Na lengo kubwa lilikuwa ni kumwezesha Mtanzania aweze kumjua mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Wananchi CUF.
Mimi naomba tu, wala nisikukumbushe wewe, lakini niwaambie Watanzania, ndugu zangu wa Tanzania popote pale mlipo, mimi Gombo Samandito Gombo ambaye nimewania, nasubiri kuteuliwa na tume ya uchaguzi kugombea urais, na wasisitiza Watanzania wote tusilalamike, tusiwe ni watu wa kulalamika. Tuchukue hatua kwenye mambo ya msingi tunayoyataka yafanyike. Tunapozungumza kwamba kuna ufisadi, tunapozungumza kwamba kuna tatizo mahali fulani, ni lazima tuingie kulitatua hilo tatizo. Njia mojawapo ya kulitatua ni kwenda kupiga kura, kuchagua watu ambao watakutumikia kwa jinsi unavyotaka, sio kukata tamaa. Kuna watu wengi nafuatilia mitandao wanaozungumza kwamba chama fulani hicho chama ni chama cha watu fulani, hicho ni cha nini na nini, hata ukipiga kura CCM imeshashinda, hata ukifanya nini. Unaogopa kitu usichokijua. Timiza kwanza wajibu wako wa kupiga kura na umpigie kura unayemtaka ili upate sababu ya kulalamika. Watanzania wengi wako bize kulalamika tu kila dakika, hiki hakiendi vizuri, hakiendi vizuri, wakati wana nafasi ya kuweza kurekebisha hayo mambo.
Nakushukuru sana.
Na waomba wakapige kura, wachague serikali ambayo itawasaidia wao kurekebisha matatizo yao, wasio wanalalamika.
Nakushukuru.
Mimi sipendi Watanzania wa kulalamika, napenda Watanzania wa kuchukua hatua. Mimi ni mmoja wapo ambaye nimeamua kuchukua hatua ya kuona hii ngoma nikaicheze mwenyewe, niombe ili niweze kutekeleza dhamira zangu ninazotaka kuzitekeleza.
Mtazamaji, nilikuwa na Gombo Samandito Gombo ambaye yeye ameamua kupeperusha bendera na wananchi, chama cha wananchi CUF kimempa ridhaa ya kupeperusha bendera katika kiti cha urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 2025.
Yeah.
Tumezungumza mengi. Moja ya maeneo ambayo ameyataja ni kwamba chama iwapo wananchi na Watanzania watampa ridhaa, yeye atafuta kodi zote na kuwa na kodi moja kwa Watanzania wote.
Yes.
Lakini pili, ametaja hakuna haja ya kuwa na bima ya afya, na kingine ambacho amekizungumzia ni kuhusiana na mgogoro unaochochewa na shirika la misitu katika kuhakikisha wakulima na wafugaji wanakuwa na maeneo ya kupata malisho. Na tumezungumza mengi, mmeweza kumfahamu yeye ni nani, ametokea wapi, dira ya chama cha wananchi CUF, lakini pia malengo katika kuhakikisha wanaboresha afya, huduma za elimu, lakini na maendeleo kwa wananchi walioko mjini na vijijini. Mimi ni Sylvester Domasa, timu yangu ni kubwa kidogo ambayo imekuwa na mimi muda wote huu kuweza kukuletea yale mengi ambayo pengine ulikuwa uyafahamu kuhusiana na mgombea wa kiti cha urais cha chama cha wananchi CUF. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi. Asante sana kwa nafasi hii ambayo tumezungumza.
Asante sana mheshimiwa.